Habari, habari, habari tunayo bwana. Zuchu kamsamehe Diamond Platnumz bwana. Kwa wale ambao walikuwa wanategemea kwamba Diamond na Zuchu hawawezi kurudiana au wameachana, wamegonga mwamba. Katika mtu ambaye aliliongelea sana ili penzi la Diamond na Zuchu ni Mange Kimambi. Mange Kimambi naye bwana mambo yake yamegonga mwamba. Amemtupia sana Zuchu kwamba Zuchu hawezi kuachana na Diamond hata siku moja, lakini kama tunavyoona ni kwamba Diamond ndio hawezi kuachana na Zuchu. Diamond alitangaza kwamba ataenda Zanzibar kuomba msamaha, atamuomba msamaha Zuchu baada ya Zuchu kupost akisema kwamba ameamua kumove on, ameondoka kwenye penzi la Diamond sababu ni penzi ambalo limekuwa likimnyima furaha na amani na uhuru wa kuwa na mwanaume mwingine au na mahusiano mengine. Hii ni baada ya Diamond kuwa anapiga picha na Zari, anarekodi video na Zari. Mwisho wa siku bwana Zuchu naye akaona mbona anaonekana kama mjinga kwenye hili penzi, akamove on. Lakini masaa 24 hayakupita wakawa Diamond akawa amesema kwamba anaenda kuomba msamaha. Na ni kweli kuachana na mtu kama Diamond inahitaji moyo sana, inahitaji uamuzi mgumu sana, hasa kwa Zuchu. Kwa sababu gani? Zuchu kwanza, Diamond ni bosi wake ambaye amempa kibarua. Pale bosi anaponuna na mshahara utanuna na kibarua kitanuna. Zuchu bwana ana mtihani mzito kuweza kuachana na Diamond, ndio maana tu wakiachana kidogo Diamond akisema warudiane wanarudiana. Ni ngumu sana kumwepuka mwanaume kama Diamond. Kwanza ni star, ni maarufu, ana pesa, halafu ni bosi, yani bosi wake. Kwa ni ngumu kumnyima msamaha. Diamond pia ni mtu ambaye anajishusha sana pale ambapo anahitaji jambo lake anajishusha sana. Ukiangalia hapa alimpigia magoti jukwaani, alitembea kwa magoti kwenda kuomba msamaha kwa Zuchu. Je, wewe ungekuwa ni Zuchu, vuta picha sasa, vaa viatu vya Zuchu, ungeacha kumsamehe bosi wako? Ungeacha kumsamehe mpenzi wako? Ungeacha kumposti superstar maarufu kama Diamond Platnumz? Vuta picha sasa, ni wewe unapigiwa magoti hivyo, anatamba mbele za watu, umati wa watu huko Zanzibar, anapiga magoti mpenzi wako. Alafu mpenzi mwenyewe ni bosi wako, we utakosa kumsamehe au utamsamehe? Hebu jaribu kuvaa viatu vya Zuchu wewe mwanamke unayesema kwamba Zuchu ameshindwa kumove on. Jamani, akimove on kitu eti kitumbua kitaota maandazi? Hamna. Kibarua nacho kitaota majani, hawataweza tena kufanya kazi. Mimi nachoona hapa, Zuchu na Diamond wakiachana watakuwa hawawezi kufanya kazi tena eh? Yaani kazi yao imebebwa na mapenzi, mapenzi yao yamebebwa na kazi. Kumbuka mapenzi ni upendo, maana yake wakivunja huu upendo wa mapenzi, kutabaki hapo katikati kuna kitu kimepasuka, kuna mwamba umevunjika. Sidhani kama wataendelea kufanya kazi vizuri. Mimi ndo mawazo yangu naona hivyo, maanake naona Zuchu na Diamond siku wakisema wameachana ni mpaka Zuchu pia atakuwa ametoka kwenye hiyo lebo, hataweza kukaa kama kweli anampenda Diamond, hataweza kukaa sehemu ambayo mapenzi yamekufa. Yaani we usicheze na mapenzi ya upendo, upendo kabisa wa kumpenda mtu kutoka moyoni, alafu eti tuendelee kufanya kazi. Sidhani kama kazi itaendelea. Uko na mishangazi yako Binti Kigoma. Hebu ngoja nikutangazie kitu kizuri, kitu bomba, kitu financial.
Jamani, kwa ile package ninayotumia ni package ambayo inatoka sana, package ya Dr. Rashid. Uwe mweusi uwe mweupe unatumia. Na pia ukitumia hii package hauhitaji kuwa na sunscreen, yenyewe ina sunscreen ndani yake. Unaona hii hapa ni maziwa. Yeah, jamani, haka kadude ukikapaka unasikia ngozi yako kama umekuwa mtoto mchanga. Wale wenye machunusi sugu kuna package zenu, wale wenye michirizi sugu kuna package zenu, kuna wale ambao wameharibika na makrimu kuna package zenu, kuna package za kila aina. Karibuni.